10 ni Simba Sports Club. Kwa hivyo mnaua soko lenu wenyewe. Unajua kuwa impartial. Kama ni story, una balance story hapa, una balance story hapa. Lakini sisi ndani ya bodi, unajua mpaka mimi nimesimamisha kwamba tulikuwa nataka tutoe tamko juu ya hiyo gazeti, lakini mimi nimesema hapana, naomba tuongee nao, tuwa engage, tuwaambie kwamba bana tuko dissatisfied wapi wapi na wapi. Hii sio nini ni stage ya kuongelea hilo, lakini tumehuzunika. Hiyo nikwambie, tumehuzunika. Lakini bado naomba wana Simba tuendelee kusupport Champion, tuendelee kusupport Mwanaspoti, tuendelee kusupport Bingwa na kadhalika na magazeti mengine. Kwa hivyo hiyo tu ishara kwamba mimi nimetoa mkono ya urafiki na sina kinyongo. Haya, swali lako nipe basi. Au nimekuchanganya? Nimekuchanganya eh?
Haujanichanganya. Mwenyekiti, kwanza ni kutoe wasiwasi. Hakuna ugomvi wote kati ya Simba na Mwanaspoti.
Sawa.
Pengine anakuwa ni perception tu ya mtu binafsi. Sio sana wakati mwingine hulka ya mtu binafsi isihamasishwe, yani isionekane kama ni kitu ambacho cha jumla. Unajua kila binadamu ana mtazamo wake na ana tafsiri yake ya jambo. Lakini mimi swali langu kubwa, jana tulisikiza interview yako na kituo kimoja cha radio. Kwa ni interview nzuri, lakini pia nikupongeze kwa mafanikio ambayo umeyapata. Ulizungumzia swala la uwekezaji 20 billion. Lakini watu wengi jibu lako kama liliwaacha hewani.
Unajua nikwambie kitu moja, acha chokochoko. Umesikia kwa nini nimesema mimi, umesikia kwamba transformation bado haijakamilika. Nimesema hilo, sijasema? Tumefika asilimia 97. Umesikia? Pesa bilioni 20 zipo. Na acha hiyo bilioni 20, natoa mimi kwa mwaka zaidi ya bilioni 3 kama ruzuku kwenye klabu. La nne, kwa mtu ambaye ana akili timamu, mimi nitakosa bilioni 20? Sasa swali linarudia. Unajua ndio tatizo. Unajua kuna watu ambao wako ndani ya Simba lakini wana interest zao wenyewe na wanajaribu kutugawanya. Umesikia? Lakini sisi hatuwezi kukubali. Simba nguvu moja, transformation itafanyika, bilioni 20 ipo na hela zaidi. Leo hii system nimenunua ya GPS, unafikiri nimeweka kama nini bilioni 20? Hapana. Uwanja nimeujenga mimi nimeweka kama bilioni 20? Hapana. Usajili naufanya mwaka jana, mwaka juzi, mwaka huu, hizi hela nazitoa, nasema kwamba ni bilioni 20. Mbona huniulizi hizi maswali kwamba hizi hela zinatoka wapi? Kwa hivyo naomba sana tusirudi kwenye jambo hilo. Mimi hilo la bilioni 20 nimeshalisema. Kama ambaye anataka aniamini, aniamini, asiponiamini asiniamini. Basi. Lakini najua asilimia kubwa ya wanasimba wamenielewa. Haya, last question.
Samahani mwenyekiti, kuna swali nashukuru limejibiwa. Kwanza pongezi.
Asante dada.
Lakini la pili naomba kujua kuelekea katika tamasha la kesho, kuna mgeni yoyote rasmi mkubwa ambaye mmemwalika kwa ajili ya kuhudhuria au kesho litakuwa la
Unajua nini? Kwa kweli kuna taratibu zinafanyika. Lakini kwa bahati mbaya siwezi kusema sasa hivi kwa nini bado hatujapata confirmation. Lakini lazima kutakuwa na mgeni rasmi. Lakini hatujui nani mpaka sasa hivi. Ndio, nisamehe sana. Jamani, ya mwisho jamani, tukasali. Haya boss. Black and white.
Okay, naitwa Justin Bayo.
Yes.
Nimetokea Azam TV.
Okay.
Mimi na swali la maswali mawili.
Ndio.
La kwanza, Simba ni taasisi kubwa na Simba Day always inafanyika Dar es Salaam. Je, Simba mna mpango siku moja Simba Day ikafanyika nje ya Dar es Salaam kwa sababu mna mashabiki wenu pia kule? Na swali la pili ni kuhusu mchezaji ambaye mmemsaini.
Ambaye inasemekana ana utovu wa nidhamu na baadhi ya vitu vilivyofanya vimeonekana kweli ni utovu wa nidhamu, anakuja Simba. Je, Simba yupo Simba? Je, Simba nyie mna akitokea amefanya utovu wa nidhamu, taasisi kubwa kama nyie ni hatua gani mtaifanya?
Mimi nianze na la pili. Wewe unamjua Sven Vandenbroeck? Kwa nini yule mtu kama kuna issue za tolerance, tolerance moja hana ni discipline. Yani he does not give a damn care. Umesikia? Wewe usipokuwa na discipline. Na mimi sijawahi kukutana na Morrison. Ujue sijawahi, yani nimemuona kwenye TV na nini, lakini hivi ana kwa ana hatujakutana hata siku moja. La pili. La tatu, nimeongea naye kwenye simu, nimemwambia kwamba this club drives on discipline. Kwa nini yeye anaongea Kiingereza? Kwa nimemwambia kwamba nenda kwenye Instagram yako, andika kwamba bana wewe waambie the Simba fans kwamba bana mimi nitakuwa na discipline. Umeelewa? Na mimi kaniahidi mwenyewe kwamba atakuwa na discipline. Kwa hiyo ni la kwanza. La pili, unajua hii corona imetuvuruga sana ukweli. Kwa nini kwanza tulikuwa tunataka tulete timu kubwa ije icheze na Simba, lakini baadaye ligi imedelay, na namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba ligi imemalizika na tumeshinda na tumepata ubingwa halali. Kwa nini? Unajua hizi za meza meza tupendi sisi, unajua. Lakini la tatu, swali lako la Simba Day, unajua imekuja kwa haraka sana hii. Preparation yetu yani imefanyika kwa haraka sana. Na mwaka huu umeona kwamba tumebadilisha mfumo kidogo wa uwanja wa Uhuru na kadhalika. Lakini our short term plan is kwamba tutataka tufanye Simba Day kwenye vituo vitatu. Dar es Salaam, tutaanza na Mwanza na tutaanza na Arusha. Lakini pia baada ya hiyo kutakuwa na surprise kubwa ambayo tutakuja kuongea siku nyingine. Asante. Jamani, swali la mwisho jamani. Haya, la mwisho boss.
Naitwa Wadud Dunia, natokea Uhuru. Mwenyekiti, niko na maswali mawili.
Uhuru, gazeti la chama.
Swali langu la kwanza ni kuhusiana na ndugu yangu Chaza. Kuna swali uliuliza, kuna sehemu wana Simba lazima wawe wazi, kwa maana taasisi yote ambayo inahitaji kujiendesha vyema lazima iwe transparent. Umejibu vyema kuhusu swala la bilioni 20 kwa kusema kwamba kuna mchakato hujakamilika, lakini wana Simba walioko nyumbani wanahitaji kujua kwamba kitu gani ambacho hakijakamilika, kwa sababu kuna vingi ambavyo unajinasibu kuvifanya huenda ni vikawa vikubwa kuliko huo mchakato.
Hivyo vitu ambavyo havijakamilika havikuhusu wewe wala waandishi. Unajua kwa nini? Unajua kuna vitu vya ndani, kuna vitu vya siri, umesikia? Lakini nakuambia mchakato 97% tumefika, na Mungu akitujalia inshallah kwenye miezi miwili mitatu itakamilika. Si tunajua? Si tunajua baada ya miezi miwili mitatu. Kwa hiyo usio na wasiwasi boss.
Na kitu kingine kuhusiana na swala zima la usajili, tunaona Simba msimu huu umesajili idadi kubwa ya wachezaji ambao waliosajiliwa kinafasi wanaendana na wachezaji ambao walikuwepo na hata kiubora pia hawajatofautiana sana.
Yes.
Swali langu ni kwamba usajili ambao unafanywa na Simba ama unaendelea kufanywa na Simba ni kwamba kwa matakwa ya bodi kutokana na zile hamu za bado sijamaliza, kutokana na zile hamu za labda kufanya vyema kwenye Champions League au ni mpango wa mwalimu?
Hapana, hapana. Mpango wa mwalimu lolo. Hii kitu hatuwezi, we brother, hii issue tangu mimi nimekuwa mwenyekiti wa bodi, hakuna mjumbe wa bodi, mwenyekiti wa bodi, sijui kuanza kuongea na mchezaji, kuongea na nani na kocha, na kumwambia kwamba sijui huyu mpange huyu simpange huyu. Lo, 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 lo. Hii kitu ilikuwa zamani. Hatufanyi hayo mambo, tunaenda kwa matakwa ya report ya coach. Kwa nini kesho? Unajua, ngoja nikwambie kitu moja, ni simple. Leo kocha ukimwekezea wachezaji ambao hamtaki, labda yeye hawataki, kesho can you hold him responsible? You cannot hold him responsible. Atasema wewe ndio uliniambia Mo umlete huyu, sio? Kwa hivyo yeye ametupa targets, lakini kuna targets unaweza kufanyikiwa, kuna targets hata huwezi kufanyikiwa. Umesikia? Mfano tulikuwa tunamtafuta Chris Walia, nani huyu Walter. He was one of the targets. Lakini we could not conclude. Na uko muda mdogo. Transfer period is coming to a close. So then tunamwambia, but this is our another issue. This is this issue. Anatupa green light, asante, tunasonga mbele. Asanteni sana jamani.
Ya mwisho.
Ya mwisho haya, dada.
Kwa majina naitwa Zainab Rajab, natoka EATV. Mimi nataka kuuliza vipi kuhusu mkataba wa coach.
Mkataba wa coach, kocha na mkataba?
Tulisikia amemaliza.
Haya, hamna, ana mkataba. Kocha na mkataba, Miquissone na mkataba, Chama na mkataba. Kwa nasikia sijui Miquissone anaondoka, sijui anaenda timu gani, sijui wanavaa njano nini, sijui hamna kitu kama hicho. Unajua ni speculation magazeti, but done bana boss.
La mwisho kwamba wanasimba wanajua sasa kesho ni siku yao. Kuna surprise yote ambayo umeiandaa kwa
La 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 la. Njooni kesho mtaona surprise. Acha Diamond, mtakuwa na surprise haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea.
Mwenyekiti, kuja na swali la mwisho samahani.
Sisi haya.
Kwanza pongezi kwa kila kitu ambacho unakifanya kuhakikisha Simba inaenda mbele.
Asante.
Majina yangu naitwa Kwesi Minanzi, natokea Times FM.
Jamani tuheshimiane jamani.
Katika mazungumzo yako mwenyekiti, ambao uliweza kuyazungumza, uligusia kwamba kuna ofa ya mchezaji kutoka Simba ambayo wewe ulikataa. Ulipewa kiasi kikubwa tu cha fedha, lakini wewe uliweza kukataa kwa sababu hata wewe mwenyewe pia unatengeneza timu.
Team right.
Sasa unaweza ukatudokezea kidogo labda mchezaji huyo ni nani?
La, hapana, siwezi. Unajua tatizo, unajua na sisi tuko unajua tuna rules na regulation kwa vitu ambavyo tunaweza kuongea na waandishi, lakini kuna vitu ambavyo viko ndani ya bodi ukivikiuka na vikitoka watu wanafukuzwa. Na iwe usaliti, iwe disloyalty au iwe siri. Na tuna intelijensia yetu wenyewe. Na imesha kutokea huko nyuma, mmesikia, mnajua. Mmesikia? Kwa hiyo hatuwezi kutolerate hiyo kitu. Sasa kama mimi mwenyekiti nikianza kufanya hivyo, la, sitaeleweka.
Basi mwenyekiti, unaweza ukatudokeza labda ni timu gani ambayo ilikuwa inamhitaji?
Asanteni. Siruhusiwi. Nimesign NDA, non disclosure. Asanteni. Mungu awajalieni.
Shukrani sana mwenyekiti, ndivyo anavyohitimisha hivyo mwenyekiti wa bodi ya
Asante.